Tunasema kuna maswali 39 ya ujanani kwa sababu nina maana yangu, nimewagawa wanadamu katika sehemu kuu tatu: utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee wa haumwi, viungo vimechoka. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Japokuwa watu wengi hawataki. Ukiwa mtoto kila kitu unafanyiwa na unakubali. Na wakati mwingine mzazi utaona mwanao mcha Mungu sana na anapenda kusoma sana, maana mtoto ni mtumwa. Kama unakula panya na watoto watakula panya, hawana amri. Kama unakunywa chai rangi na watoto watakunywa tu, hawana amri. Wao ni watumwa. Ukiwa mtoto anafanyiwa na wazazi kila jambo, na ndio maana ungeruhusu watoto wachague mlo wao ungewashindwa huyo. Maana kila mtoto angeamka asubuhi anasema nataka pizza, mwingine sausage, mwingine chips kuku. Kwa hiyo unawaamrisha kula chakula unachokitaka wewe kufuatana na hela ulionayo. Pale mtu huyu anafanyika mtumwa. Anapoondoka kwenye umri huo wa utoto anaingia kwenye ujana, ni ulimwengu wa maswali. Wakati mwingine anakuuliza maswali hata wewe mwenyewe, anaanza kujihoji mwenyewe, anafanya nini duniani, anaelekea wapi, anakuona hata wewe mzazi wake umefeli kwenye, umejenga nyumba haieleweki, huna mali rasilimali yoyote. Ulimwengu wa maswali unamuingia. Na ndio maana nikasema kuna maswali 39 ujanani. Siwezi kuyaeleza yote, nitaeleza maswali machache kama matatu manne, kwamba anapokuwa mtu anaingia kwenye ujana, swali la kwanza sasa unaona wanakataa kwenda kusali kwenye nyumba za ibada, msikitini na makanisani, sio wengi sana, na watu wanaweza wakasema huyu hana imani, vijana hawamwamini Mungu. Sio kweli. Katika makundi matatu ya watu wenye imani, kundi la kwanza la watoto, watoto wadogo wana imani sana. Ukiona mtoto wa miaka 2 ameamka asubuhi anapiga bajeti ya mlo, mkimbie huyo, sio mtu, huyo ni shetani. Maana mtoto kazi yake akiamka asubuhi ni kulia tu, analilia andazi. Unayo hela huna, haimuhusu. Una marejesho haimuhusu, sababu umemleta utampatia. Pakie mtoto mdogo kwenye gari, funga breki ya nguvu, yeye anashangilia bonge la msele. Mpakie mtu mzima, hata leseni hana, anasema kila wakati lori hilo, simama kidogo, leseni hana. Kwa hiyo katika viwango vya imani watoto wadogo. Kiwango cha pili cha imani vijana. Vijana wanaamini sana kwenye maisha, lakini lazima wapate majibu ya maswali yao. Ulimwengu huu ambao vijana wanamaliza sekondari, wanamaliza vyuo vikuu, hakuna kazi, mishahara haifanani na maisha yao, changamoto za kuoa, hawana fedha, wakati mwingine kutunza familia, fedha ya kutosha. Na miaka hii mtoto tangu mdogo anasoma shule inalipiwa milioni 2, anafuatwa kwa gari. Ndiyo maisha yaliyopo leo. Vijana wanaingia kwenye maswali, wasichana wanataka wavulana wenye fedha, wanatunza familia zao, wawe na magari, wafanane. Ulimwengu wa maswali unaanza kuingia kwenye ujana. Swali la kwanza la vijana, wanaanza kutokwenda kwenye nyumba za ibada, na watu wanawaona hawampendi Mungu, na wewe utawalazimisha waende. Kwa nini? Kwenye nyumba za ibada wakati mwingine hakuna majibu ya maswali yao. Pale watu na wanatangaza tu ibada, una swali, una swali, nenda. Na sisi makanisa tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo. We nenda tu. Wewe unaondoka, hakuna majibu. Kule unaambiwa tufanye hiki, fanya, hakuna swali, hakuna jibu. Kwa hiyo vijana hawaendi nyumba hiyo. Swali la kwanza, hawaendi kwenye nyumba za ibada. Wengi hata ukifanya utafiti, wewe unaokwenda kwenye nyumba za ibada wachache sana. Swali la kwanza. Swali la pili ni swali ambalo kiwango cha elimu na kazi yao. Miaka ile ya 74 mimi kakaangu amemaliza form 4 Minaki, hata shamba haendi, kazi yote anapata. Miaka tuna baba mwalimu, kaka amemaliza form 4, sisi ndio tunaenda shamba. Tunatarajia tukirudi toka shamba, kaka na baba wanaongea Kiingereza, tunaona kama wametoka sayari nyingine. Leo vitoto vidogo vya chekechea vinapiga Kiingereza vizuri sana. Kama wewe ukienda nyumbani kwao sebleni hujui Kiingereza, utakifukuza mwenye kikacheze huko nje. Kisikutie aibu, maana kitakuja daddy good morning na wewe hujui, unaambia nenda kacheze kwa wenzio. Tusitiane aibu. Leo ulimwengu umefika hapa. Watu wamemaliza PhD, kazi hakuna. Maisha yamebadilika kabisa. Watoto wanasoma shule wakati mwingine zenye gharama. Maisha yamebadilika. Kwa hiyo ulimwengu wa maswali, hana kazi. Kiwango cha elimu na mshahara anaolipwa na kazi anayofanya, anaingia kwenye swali. Anakata tamaa wakati mwingine. Hili swali la pili. Swali la tatu la kijana ni muoe nani, niolewe na nani. Ndio pale mtihani mkubwa sana. Ndio nilisema ukikosea umepanda gari ya mkaa. Gari ya mkaa haifiki siku zote, vikao kila wakati, wamesimama wamegonga gonga na inaenda usiku. Kwa hiyo ukiona vikao pande zote mbili kama mnagawana mirathi, ndoa, ujue hiyo ni gari ya mkaa tayari umepanda. Hiyo gari kufika ni mtihani, ujue. Kila wakati mna vikao. Lazima swali la tatu, niolewe nani na nimuoe nani. Ukikosea hapo umekosea maisha.
Swali hilo la tatu. Swali la nne, kwa nini wazazi hawanielewi? Maana ukifikia umri wa ujana unatamani ulete marafiki zako nyumbani, uamke muda unaotaka. Pale nyumbani mnaishi fahali wawili katika zizi moja. Yuko mtu amemaliza chuo kikuu, yuko nyumbani, kichwani ana mke wake, kichwani ana nyumba yake, ana gari yake, pale hapamuhusu. Wewe unamwambia afagie banda la bata, yeye anawaza kuwa pilot. Mnawaza watu wawili tofauti, na anakuona mzee umefeli, unafuga bata. Wengine hata watoto wananiambia mzee umefeli, umefikia umri wa kiwango cha kufuga bata. Yeye anawaza kuwa pilot, wewe unamwambia akafagie banda la bata. Ndio mapambano yanaanza. Anaona mzee hamuelewi na mzee umuelewi, tabia za umri hamuelewani tena. Mnaishi fahali wawili zizi moja, mnavurugana. Na kwa sababu sisi mara nyingi hatuna elimu ya familia, hatuna elimu ya malezi, hatujui tabia za umri. Ndio maana ukiwaweka wazee na vijana pamoja watavurugana tu. Sisi tabia za umri, kijana yote akitoa akiuliza maswali, akiwa anahoji, tunamwona jeuri. Na sisi tukifikia umri wa miaka 50, sisi mara nyingi tunakuwa amri moja. Kwa hiyo hili jambo la nne ambalo linawafanya vijana wajiulize maswali ni swali la kwa nini wazazi hawatuelewi. Na wazazi pia wanasema kwa nini vijana wa leo hawaeleweki. Ni kiwango cha tabia za zamani. Ukifikisha barehe unajengewa kijumba hapo pembeni, unapewa mke, unalelewa, unakatiwa kashamba, unalelewa. Leo mambo hayo hayapo, hata hiyo ardhi ya kumkatia kasehemu haipo. Wewe mwenyewe unaishi 20 kwa 20, utamkatia wapi? Kwa hiyo mnaishi pamoja humo ndani, fahali wawili hawaishi zizi moja. Wewe una mke na yeye ana demu ambaye humuoni, mnapambana wote wanaume huyu. Anatamani angemleta mwanamke wake hapo nyumbani, anatamani arudi muda anaotaka, ana marafiki zake wa kupanga mpango wake wa maisha. Wewe unamuona bado mtoto, mtoto kwa baba hakui, unatamani arudi saa 12, unasema naye kama mtoto. Kwa hiyo anaona kwa nini wazazi wangu hawanielewi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni shida. Swali la tano, kwa nini nisiache shule? Wengi wanatamani kuacha shule, wanaona shule ni kuchelewa. Sisi miaka ya nyuma, mimi nilitoka kwenda Afrika Kusini, nilitoka kwenda Kongo, nilichimba dhahabu, nikachimba Tanzanite kule wapi Arusha, nimechonga vinyago hivyo unavyoviona, nachora picha mpaka leo. Nikasoma FDC Kibaha, fundi bomba, seremala na ujenzi. Nikatoroka mimi kwenda Afrika Kusini, nikaona nafuu niishi nyau au mbuzi South Africa kuliko kuishi mtu Tanzania. Mawazo ya ujana, mawazo ya ulimwengu wa maswali ya ujana, mawazo ya kuvurugika. Kwa hiyo mtu anatamani kwa nini asiondoke nyumbani? Kwa nini asiache shule? Wengi wanatamani kuacha shule, wanaona kama wanachelewa kwenye maisha. Na wanasema fulani mbona hajasoma shule lakini anauza mitumba anaishi vizuri. Ulimwengu wa mapambano ya shule. Na wengine wanatamani wa form 4 wakimaliza wasiende form 5, form 6. Wanaona kama wanachelewa, hawataki kuitwa wanafunzi wa sekondari, wanatamani kuitwa wanachuo. Hapo ni mapambano, ni maswali ya mapambano juu ya elimu yake na safari ya elimu yake. Ni swali la mapambano, kwa nini anaishi nyumbani, asiondoke nyumbani? Kwa nini hawezi kuishi mwenyewe? Anajiaminisha kwamba anaweza kuishi mwenyewe, kumbe anajidanganya. Ni ulimwengu wa kufikirika, bado umri, hana kitu anachotegemea. Kwa hiyo kuna maswali hayo 39 ujanani. La moja hapo hilo, kwa nini nisiondoke nyumbani? Kwa nini nisiondoke hapa nyumbani nikaishi mwenyewe? Wasichana wanatamani kuondoka nyumbani, wavulana wanatamani kuondoka nyumbani. Wasichana miaka 21 anatamani kuolewa. Ni umri wa kuolewa miaka 20, 21 bado ni umri mdogo sana. Kutunza mume au mwanamume mwenye ndevu naishi nayo, ametokea kwao humjui, ni zaidi ya kuendesha ndege ya kivita. Ndoa ni zaidi ya ndege ya kivita. Kwa hiyo miaka 20 bado utakuta mke wako anaruka kamba, bado mtoto, lakini anatamani angeolewa. Anasikia ule muhemuko wa mahusiano, lakini ndio muhemuko wa kuoana. Ule ni mahusiano tu. Kwa hiyo maswali haya 39 ujanani nimeyazungumza haya machache matano. La mwisho hili nimesema, kwa nini vijana wanafikiria nisiondoke nyumbani? Kwa nini nisiache shule? Mnaweza kuishi hata bila ya shule, na mnaweza kuishi, lakini sio kweli. Elimu ni kazi, hata kama hakuna kazi, elimu peke yake inatosha kuwa kazi. Unaweza kuanzisha taasisi kwa sababu unayo elimu. Kama huna elimu huwezi kuanzisha chochote kwenye maisha. Utaanzisha vitu ambavyo vitafeli wakati mwingine, maana nafasi ya ufahamu, nafasi ya elimu haipo, nafasi ya maarifa haipo. Unaweza kuwa na juhudi lakini huna maarifa. Elimu ni mbolea ya juhudi, elimu ni mbolea ya vipaji.